Siku chache baada ya Rais William Ruto kusema kuwa kikosi cha SSU kilitumika kuwateka na kuwaua Wakenya, familia 20 kutoka kaunti za Pwani zinadai haki kutoka kwa serikali. Japo hakujakuwa na mawasiliano, familia hizo zina imani kuwa jamaa zao wangali hai.
Serikali atuhurumie, atuachilie watoto wetu kama wako, hawajafika kiasi mpaka wauawe.
Ni mtoto wangu wa pili amechukuliwa mwezi wa 6 tarehe 20 mwaka jana.
Tumeenda hata huko kwa DCI Nairobi hakutusaidia.
Wakiwa katika afisi za Haki Afrika huko Mombasa, familia hizo zimeitaka serikali kuwashurutisha wale askari waliokamatwa, kuwaelekeza sehemu walizokuwa wakiwatesa mateka wao na pia kutoa idadi ya watu waliouawa.
Basi watupatie aidha mili kama wameua au wakiwa hai, kwa sababu kusema ukweli, mtu aliyoshikwa na mateso ambayo anapatiwa kule ni mazito. Watupe tuuguze hao watu, kwa sababu si wazima wa afya tena.
Kiwa ni mzima apatikane, kiwa amekufa pia nipate shukuru.
Hatuna raha, hatulali raha. Watoto yake nauliza baba yetu iko wapi?
Tunajua wao ndio wanahusika, maana hatuwezi sema ni waizi.
Naye Mathias Shipeta wa Haki Africa amesema kuwa kuna zaidi ya kesi 200 za watu walioripotiwa kupotea, ila sasa hawajasajili kisa chochote kipya.
Kesi hizi ni kesi za miaka 3 iliyopita, na kulingana na vile mambo yanavyokwenda tunaona ya kwamba kuna matumaini, haswa baada ya kuvunjwa kwa special unit ile ya DCI. Na kile tumekuja tu kusema ni kwamba tunaomba serikali iingilie kati sasa masuala ya wale ambao wamepotea.
Robbie Omondi, K24, saa 1.